Haya, mmejipura wenzetu, mnaenda eh? Na leo hapa kuna wageni wanakuja kutoa barua eh? Nyie mnajipura mnaondoka, we na kakako Kobisi
Sisi tunaenda zetu hapo serikali ya mtaa.
kufanya nini?
Kuna jambo letu.
Jambo gani?
Matapeli hao waenda kuchukua hela. Waifu wameenda kwenye kaya maskini hao.
Do dada,
Dada nini? Mimi tajiri? Au kuna mtu yote tajiri humu ndani? Jamani, mimi na meza midonge. Midonge hiyo ni mikali sana. Inahitaji maziwa. Nikiwaomba hela maziwa, mnaingilia huku, mnatoka. Mnaingilia huku, mnatoka. Sasa kwa nini sijikabidhi mimi kwenye mikono ya serikali inilee?
mnanitia aibu nyie, na we Kobisi pia.
Sasa jamani, kama alivyosema damu kubwa, eh? Jina letu limetoka sasa. Mimi nifanyeje?
Hata huyo sio kwenye mkumbo alikuwepo, sema ana hasira tu. Jina lake limekatwa, analeta kamsinambe.
Haya, na hii shughuli ya leo tunaifanyaje au tumejipangaje?
Chiku, mbona unapenda kukuza mambo mdogo wangu? Vipi kwani? Kwani si wanaleta barua wao wanakuja kuoa kabisa?
Hata kama najua kwamba leo ni barua tu, lakini hao wageni wanapokuja tunawakirimu vipi eh? Nyie si ndio ambao mmenipigia simu usiku mimi au? Jamani, kwani Amadi yuko wapi? Maanake naongea na watu ambao hata tuelewani.
Hujampigia simu? Mpigie simu, kalala 444 humo ndani, hana hata mbaba, yani hata mpango hana.
Nimemtumia mimi pesa jana usiku, hakunirudia kuniambia kwamba kaipata au
Jamani sisi hebu acha twende kwanza, tunachelewa kupanga mipango huko. Twende.
Nyinyi ndio wakubwa wenyewe hivyo kina Mwadawa.
Kakobi taratibu jamani, kuna mashimo. Hebu ona kwanza. Afu wewe uniburuzagi basi leo ndo unanifanyia kusudi.
Hivi hawa wenzenu ni wazima kweli?
Yaani Chiku bwana, yaani vitu vingine kama una ugeni navyo humo ndani. Hivi wewe toka lini Mwadawa na Kobisi wakawa wazima kwenye swala la hela?
Makubwa wallahi. Haya, huyo Hamadi yuko wapi?
Toka asubuhi hatujamuona Amadi wala kumsikia.
Hivi naombeni niulize, nyie mnaona ni rahisi kuozesha eh? Kuozesha sio kitu rahisi hata kidogo eh? Hebu angalieni nyumba ilivyokuwa chafu, ndio mnaishi vipi hivi? Mnashindwa hata kuchukua fagio jamani, mkafagia hii nyumba eh? Watu wanatoka huko kuja kuleta barua humu ndani, mnashindwa hata kuwapa heshima yao.
Ah, bwana Chiku mtu ache bwana wewe, kwa heshima gani? Yaani nyumba kufanya usafi? Hizi pagala tu hili. Ah, usitusumbue bwana wewe.
Hapana jamani, umaridadi unaficha umaskini, kwani uongo eh?
Shikamoo mdogo Chiku.
Maraba ehe, safari ya wapi? Na leo kuna wageni humu ndani.
Jamani, mimi hata sichelewi.
Wewe umemwaga mamako wewe. Wewe usiende kujinyonga huko kwa mitandao yangu shida wewe. Dada sija kajua kabla siku zake. Hey.
Maneno gani hayo na wewe unaongea kwa mtoto bwana?
Kwani uongo? Mimi si nimetoka Manyara nimebakwa kule. Imekuwaje? Mimba ya mashavu. Kila mtu kaja mndani ananizonga mimi. Umebakwa mimba haieleweki baba hivyo.
Kwa hiyo yeye amebakwa.
Ha, baba mtoto yuko. Naye sikabakwa tu yule. Yule kabakwa akapigwa mande.
Awe mama, si nilishakwambia bwanake anaitwa Maloni. Maloni, Maloni.
Maloni makoloni, yani kesi kusimuelekwa. Ile ni baka.com yule. Mande.com kapigwa mtoto.
Yaani sijui mtaacha lini, haki ya Mungu.